Bwana, mimi ni Engineer Sova na hii ni Masasi One Online TV. Sisi shavu kama kawaida tumepewa na Double B Logistics anayetoa huduma za printing kwenye upande wa mabango ya 3D, maturubai, lakini pia Double B Logistics wanakodisha maturubai kwenye masherehe ama shughuli mbalimbali. Double B pia na huduma za stationery na huduma kem kem ambazo wanazitoa. Stendi ya mabasi ya zamani, ushafika hapo utakuwa umepata huduma karibia zote. Mbali na hapo, leo timu ya Masasi One Online TV tunaondoka, tunaenda zetu kwa Don Umeme Worldwide T-shirt, na hii ni kwa lengo tu la kufika tuweze kupiga naye story. Tulipiga story na msanii Marco Stamara ambaye pia alikuwa miongoni mwa nominees kwenye mashindano ama challenge iliyowekwa na Don Umeme ya kutangaza duka lake. Kuna mambo mengi yaliibuka, hususan badala ya zawadi kutolewa. Ungana nami tutoke hapa moja kwa moja twenzetu dukani kwa Don Umeme Worldwide T-shirt pale Kaumu, tuweze kupiga naye story mchizi wetu, atuambie mawili matatu. Na hii ndo safari yetu. Niko na bodaboda wangu hapa mdogo mdogo, tunatembea tunaelekea Kaumu. Yeah. Na hii kama unavyoona ndo barabara ya kutokea nyuma TANESCO, inaitwa TANESCO Road kuelekea Kaumu, ndo hii hapa hii. Yep, tunapita mitaa Lunda, msikiti wa Kuba, then tunaingia zetu Kaumu, ndo hii hapa, tutaanza kupaona gorofa la Lasto lile pale. Okay, tumeshafika mitaa hii na sasa hivi nataka nivuke barabara hapa niende zangu kwa Don Umeme Worldwide T-shirt kwa ajili ya kupiga story na mwanetu. Je, yupo? Oho, hapa Doni bana, kama mnavyoona Doni mwenyewe hayupo, ila washikaji hawa naona wamenipa maelekezo kwamba Doni yupo chocho hili. Subiri nimcheki basi. Ah, mwanetu huyo hapa huyu. Sasa subiri tuingie naye ndani tukapiga naye story mbili tatu. Interview nzima full nakuletea hapa. Don't miss it. Hii ni Masasi One Online TV. Mimi naitwa Engineer Sova. Au sio? Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube hadi TikTok. Kote kama Masasi One Online TV. Kuangalia story mbalimbali ambazo zinahusiana na Masasi, nje ya Masasi, za kijamii na story kadha wa kadha. Don't miss it. Okay, bwana Engineer Sova, as I told you kwamba leo tutamtembelea ndugu yetu Don Umeme kutokea Worldwide T-shirt na tayari inshallah tumefika salama. Umeona trip kutoka tulipotokea kutoka ofisini Masasi Media zamani, I mean stendi ya zamani ya mabasi Masasi mpaka mitaa ya Mkuti. Bwana Doni, vipi mzee?
Safi mzee, amani imetawala.
Amani sana. Doni, naona mambo yamekuwa poa sana. Lile jambo limeenda sana. Sijui ulitegemea kwanza jambo kufika hatua ile?
Of course sikutegemea kama lingefika katika ukubwa ule, katika engo zile sikutegemea kabisa, lakini namna unavyoplani kufanya jambo, lakini pia Mwenyezi Mungu anavyoamua kuliongoza, tunapata matokeo kama yale. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekuwa kubwa na limeenda vizuri, sikutegemea kwa kweli.
Hongera sana.
Asante sana.
Unaomba nini kwanza watu ambao walikuja walionyesha support yao, walionyesha kuguswa, amini kufikiwa na ile challenge na wakaparticipate?
Kwanza kabisa ni nawashukuru wale wote ambao walitoa mchango wao kwa maana ya kusapoti. Sio kitu kidogo sana, walijitoa, walifanya vizuri, lakini ni sehemu pia ya upendo, walionyesha upendo kwa sababu inawezekana pia wasingefanya, lakini waliamua kufanya upendo nafikiri. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kweli.
Kipi kilikusababishia mpaka uamue kubadilisha, amini kuongeza washindi kwa ajili ya kutoa zawadi kwenye ile, yani maelekezo ya kwanza washindi walikuwa wawili, lakini ikaja tena ukaongeza list ya washindi wengine mpaka washindi wakapatikana tano. Kipi kilisababisha?
Kitu cha kwanza ni nilishawishika baada ya kuona watu wengi wamefanya, lakini pia wamefanya kwenye hengo kubwa sana. Kwa hiyo pia ilinipa wepesi kuona kwamba wamefanya vizuri, sasa kwa nini tusiongeze washindi wengine, kwa sababu ni wengi sana ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo vile walivyofanya sikutegemea kama wangefanya vile. Kwa hiyo walivyofanya vizuri, maana yake pia na mimi kanipa urahisi wa kutamani kuongeza washindi, kupata washindi watano baada ya washindi wawili.
Comment ipi ama kitu kipi ambacho umeondoka nacho kwenye challenge ambayo uliifanya ambacho labda next time inshallah ama likitokea jambo lingine mfano wa ile umeondoka nacho utakitumia, utakiapply?
Nafikiri Mwenyezi Mungu kadri anavyoendelea kutubariki na kutuongezea uwezo wa kufikiri mambo kwa namna moja ama nyingine, tutaendelea kufanya vitu kwa namna kama ile, lakini pia nafikiri ni Ni idea. Mwisho wa siku ile ni biashara. Sasa tunawafikiaje watu ambao wako mbali kujua biashara zetu namna na dunia inavyotaka sasa hivi na biashara pia inavyotaka sasa hivi. Kwa hiyo tunajaribu kukaa kuumiza sana kichwa kuona tunawafikiaje watu. Huwezi kumfuata mtu mmoja mmoja nyumbani kwake kumwambia mimi bana nauza biashara fulani au nadili na kitu fulani. Kwa hiyo tunajaribu kuwaza nje ya box, tunawezaje kuwafikia kila mmoja na aweze kututambua sisi tunafanya kitu gani na tunajihusisha na jambo gani. Kwa hiyo nilipata hayo mawazo ya kufanya ile idea, namshukuru Mwenyezi Mungu imeenda vizuri na imewafikia watu wengi, lakini pia nimepokea simu nyingi sana kutoka maeneo tofauti tofauti.
Okay.
Watu wengi sana wameunga mkono kile ambacho nimekifanya, nashukuru sana, lakini pia imenipa ujasiri na imani kwamba tunaweza kufika kwenye yale malengo ambayo tunatamani tufike inshallah panapo majaliwa.
Maneno ya ndugu yako, I mean last week tulikupo na shemeji yako alijitambulisha hivyo, Marcos Tamara. Akasema next time anaweza sishiriki kwenye challenge, ukitolea mfano wa kitu kama kile. Maneno yale umeyachukuliaje ama umepokea kama shemeji, umepokeaje kwa kweli?
Nafikiri jambo lolote linapofanyika kuna matokeo tofauti tofauti unaweza kuyapata. Sio kwamba tu wote ambao watalizika au watakubali kile ambacho kimefanyika, lakini pia huwezi kupata wote kwamba wanakubali. Lazima kuna wengine watakataa, kuna wengine watapinga, kuna wengine pia watakubali. Kwa hiyo tunaangalia tunaondoka na wepi, tunaondoka na wale ambao tunaona kwamba ndio sehemu sahihi ya kile ambacho tulikuwa tunatamani tukifanye. Lakini nafikiri tulifanya tu katika engo mzuri, sababu mimi sikuwa peke yangu, nilikuwa na majaji, lakini pia kulikuwa na sababu za kushinda na kuto kushinda, yani sababu ni zipi.
Okay.
Kwa hiyo kulingana na sababu ndo maana yeye pia kuwa katika miongoni mwa wale ambao wameshinda. Washiriki walikuwa ni wengi sana, lakini hatukuweza kupata, na wote pia walifanya vizuri, lakini tulisema kwamba tutakuwa na washindi namba 1 hadi namba 5, lakini sio kwamba wengine hawakushiriki au hawakufanya vizuri, hapana, walifanya vizuri karibia wote, lakini lengo tupate washindi watano kwa namna ya vile ambavyo tulikuwa tunatamani.
Namba 1 hadi namba 5 ingekuwa lazima.
Kwa hiyo nafikiri kila kitu kilikuwa kimekaa vizuri.
Kwa hiyo yale yameenda kawaida tu.
Yale yameenda kawaida yani.
Kuna labda kuna negative comment nyingine ambayo umeipata ukiachana kwa Marcos Tamara ama mtu mwingine yoyote?
Nafikiri haziwezi kuzidi mbili ikiwemo na kwake.
Okay.
Kwa hiyo naona ni nafasi kubwa sana, ni watu wamepokea vizuri. Hata wale wengine ambao wameshindwa walishukuru, walinipigia simu pia wakaniambia bwana, umetuamsha kwa namna moja ama nyingine, na sisi pia, manake mimi nilifanya kwa upande wangu, lakini pia hata wao ni sehemu pia ya kile ambacho wanakifanya next time, hata kama kwa watu wengine pia. Kwa hiyo wameonyesha uwezo wao, lakini watu wengine pia wakitamani kufanya kitu wanajua waanzie wapi, manake rekodi bado zinaendelea kuwepo, ni nani anaweza kufanya kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo mtu akiwa na jambo anataka kufanya kupitia wale watu, manake anajua mtu fulani anaweza kusimama sehemu fulani akafanya kitu hiki kitu hiki, kutokana na watu wamewaona namna walivyofanya vitu vyao.
Awamu nyingine labda una vijana content creator, musician na wote ambao wanatamani kufanya vitu ya design ile. Una kitu kipi cha kuwashauri wanaposikia fursa za namna ile?
Kitu cha kwanza ni unaposikia jambo lazima ulifuatilie na uelewe kitu gani tumelenga au kimelengwa kufanywa. Kwa hiyo lazima ujue, lazima utambue ili uweze kuwini, lazima ujue kinazungumziwa kitu gani na kinatakiwa kitu gani, lazima ufuate yale maelekezo ambayo yamewekwa pale. Lakini pia inapotokea jambo kama lile, ni kama wewe unaona una uwezo wa kufanya, usisite kufanya, kwa sababu safari moja inaweza kutengeneza safari nyingine pia kwenye maisha yako. Kwa hiyo tusichukulie vitu kwa kawaida, kila kitu kinachofanyika kinakuwa na sababu.
Bwana Doni, miongoni mwa vijana wengi sana siku hizi wanazungumzia Doni why asende kuchukua tu mzigo da. Mimi nataka utoe faida ya kwenda kuchukua mzigo China, kwa sababu sijui mimi sio mfanya biashara. Sijui wengi wanaopti da maybe ni karibu kwao, lakini kuna faida gani mtu anapoamua kutoka kwenda kufunga mzigo sehemu kama China ambako tunaamini mali zinazalishwa kule?
Kitu chochote maana yake ni lazima uweke katika malengo, lakini mimi nafikiri sidili sana na kuuza bidhaa. Mimi nadili na kuuza suluhisho. Nauza suluhisho, yani natakiwa mtu anielewe naposema suluhisho ni nini. Yani mimi natoa huduma. Yani ni wapi kuna changamoto, ni wapi kuna shida, ni wapi kuna uhitaji wa kitu fulani. Kwa hiyo mimi siuzi bidhaa, mimi nauza suluhisho.
Okay.
Suluhisho, na ndio maana ukiangalia pia kwenye bidhaa zetu sisi tunauza bidhaa katika bei za rafiki kabisa, lakini pia ni bidhaa ambazo zina quality ya juu kabisa. Na tunaposema kwamba bidhaa zetu kwa bei zetu huwezi kupata sehemu yoyote isipokuwa China.
Manake ni hivyo. Kwa hiyo hata Dar es Salaam pia manake huwezi kupata, na ukweli uko hivyo, hata kama mtu utakuwa unakataa na nini, lakini ukweli bado utabakia kuwa hivyo hivyo.
Hata Dar es Salaam pia
Kwa hiyo mimi nadili sana na uuzaji wa, yani ni suluhisho, ni watu wanahitaji kitu gani na wanashindwaje kufika hapa na wanapitia changamoto gani kwenye kitu gani. Kwa hiyo mimi ndo nafanya hivyo vitu kwa namna hiyo. Kwa hiyo tutafika hatua manake kutakuwa na sababu ya watu wa kusini kwenda Dar es Salaam kwenda kununua bidhaa, kununua I mean, labda nguo na pia na vitu vingine, kwa sababu kadi tutakuwa tunavisuluhisha.
itakuwa ina suluhisho huko.
Yani mimi nitasimama kwenye sehemu ya kusuluhisha tu, ndio biashara kubwa ambayo nitakuwa naifanya kwa huku kusini.
Unaifanya. Faida za kwenda kule.
Faida ni nyingi kwa sababu China ni nchi pekee duniani ambayo inafanya uzalishaji wa bidhaa, kila aina ya bidhaa. So, yani China ndo sehemu pekee ambayo inatoa bidhaa, suluhisho la bidhaa.
Suluhisho.
Kwa hiyo mimi nilikaa nikaona hizi bidhaa zinatoka wapi? Zinatoka Dar es Salaam, tukiwa huko kusini, si ndio? Watu wa Dar es Salaam hizi bidhaa wanazichukulia wapi na kwa nini waende kuzichukulia huko? Kwa hiyo nikaandaa mkakati maalum wa kufika hapo kwenda kujifunza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo na mimi naona nikafika katika yale malengo ambayo na mimi pia kuwa naweza kusimama katika sehemu ya suluhisho kwa watu wangu wa kusini. Kwa hiyo China ni sehemu, ni mji au tuseme ni taifa ambalo limedili na masuala ya uzalishaji katika nchi zote, na ndo nchi namba 1 duniani ambayo inazalisha kila kitu. Yani usiambiwe sijui Marekani, sijui wapi, sijui wapi, vitu kama hivyo.
Epuka matapeli.
Epuka matapeli.
Okay, I mean mimi nikajiuliza mtaani China kule honyi hiho, unawezaje kwanza kusustain kule?
Tunazungumza nao kwa hapana, sio Kiswahili, wala natumia lugha yao ya Chinese, maana yake wana lugha yao ambao wanatumia ile ya Kichina wanazungumza, lakini pia ni lugha ngumu duniani namba 1.
Kiswahili au
Lakini sisi wafanyabiashara huwa tunaadili na vile vitu vya umuhimu sana, kama salamu, kujua bidhaa kwa Kichina inaitwaje, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo bei, kwa hiyo vitu kama hivyo.
bei? Kwa hiyo ina maana sasa hivi pesa ya China unaijua inaitwaje na hii thamani yake hivi na hivi.
Pesa ya China naijua, pesa ya China inaitwa yuan, ndo wanaitumia kwa namna hiyo, lakini pia ni pesa kubwa sana na ukilinganisha na
Okay. Kwa imagine, I mean for the first time unaingia China. Mimi nataka ni share, I mean utupe experience, yani mara ya kwanza unaingia China ile.
First time nafikiri ilinipa ugumu sana, ilinipa shida kwa sababu kila kitu kwangu kilikuwa kigeni. Lakini kitu ambacho nilikuwa nimekitambua kabla ni pesa. Yaani kitu ambacho nilikuwa najaribu kuzingatia cha kwanza nikitambue ni pesa. Pesa yao ikoje, thamani, namna kujua change na nini. Hicho kitu nilimaster kabla hata kwenda China. Kwa hiyo nilianza kuijua pesa ya China wakati niko hapa hapa Tanzania miaka 2 kabla. Kwa hiyo pesa ya China ikawa nimetambua kabisa, nimefahamu, haijanipa shida tena. Kwa hiyo nilipofika hicho nilikuwa naenda nacho vizuri, lakini baadhi ya tu ya vitu vingine ndo kidogo first time ilinipa shida sana, ilinipa ugumu sana, lakini pia ilipelekea mpaka kuona kama nakata tamaa, lakini nilisimama, nikapambana, nikapambania nafikiri, na nikatamani pia kwenda safari nyingine, kwa maana safari ya pili. Kwa hiyo ilikuwa hivyo nafikiri.
Hongera.
Asante.
Unawaambia nini wateja wako ambao sasa hizi wanaweza kuwa wanakufuatia kupitia Masasi One Online TV?
Wateja wangu kwanza, kitu cha kwanza wawe wanatambua kabisa kwamba Don Umeme ndo sehemu salama kabisa. Yani kama mtu uko kusini na unajihusisha na biashara za mavazi kwa sasa hivi, maana yake sisi tunadili na suluhisho. Yani unapata changamoto ya kupata bei rafiki, lakini pia bidhaa zenye quality wa hali ya juu. Nafikiri kwa sasa tunaenda kumaliza kabisa hayo matatizo. Baada ya siku 2-3 mbele kwenye huu mwezi wa 8 tutaanza kupokea mizigo yetu kutoka China. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha vijana wote, yule mtu wote ambaye anatamani kufanya biashara, kukomboa familia yake, sisi tunamuunga kwenye familia yetu, yani anakuwa ni mwanafamilia wa Don Umeme Worldwide T-shirt, tunaondoka naye.
Okay.
Itakuwa hivyo nafikiri.
Bana, watu wanapenda social platform siku hizi kuangalia update, mzigo gani umekuja, kitu gani hivi na hivi, maybe huko kuna elimu pia unatoa kuhusiana na nguo hususan t-shirt. Wanakupataje?
Instagram natumia Doni_Umeme, napatikana hivyo, lakini pia TikTok napatikana kwa jina la Don Umeme. Nafikiri Facebook pia ni Don Umeme. Kwa nafikiri kwenye mitandao ya kijamii ni rahisi sana kunipata pia.
Mimi nikikwaga bye bye itakuwa poa ama kuna kitu natamani uongee?
Nafikiri itakuwa imekaa uzuri, sio mbaya.
Itakuwa imekaa uzuri.
Kwa wale ambao wamenifuatilia maana wamepata kitu fulani.
Au sio? Bana, kila la heri. Mimi nikuja tu mara moja tupige story kwa sababu badala ya kutoa zile awards kwa washindi, I mean kutoa zawadi kwa washindi, hatukuwahi kupata nafasi ya kupiga story na kuzungumza hivi. Mimi nashukuru sana.
Asante.
So shout out sana brother.
Asante sana.
Kila la heri.